Aha! Bwana Machemko. Habari yako bwana?
Una shida gani wewe?
Machemko. Oya, vipi? Unamuelewa kweli? Shida nini eti? Mbona siku hizi umebadilika sana? Halafu isitoshe jana umeniona pale na shemeji yako, unanikimbia. Kulikoni?
Ndugu yangu Kimweli, upo na matatizo makubwa sana. Matatizo haya yanaweza kukutoa uhai.
Matatizo ni yapi?
Mama, samahani sana kwa hayo yote yaliyojitokeza huko nyuma. Sikupanga nifanye hivyo, ila tu nadhani zilikuwa tamaa zangu tu za mwili ndio zilizonifanya mimi niweze kukimbilia huko, ila nilikuwa nakuomba mama yangu, nahitaji tu kuolewa na Machemko. Naomba unisamehe sana mama yangu, najua nimekukosea pakubwa sana, lakini kwa sababu mimi ni mwanao nakuomba unisamehe.
Asante sana mwanangu, nimefurahi sana kusikia maneno kama hayo mwanangu. Nimefurahi na umenifurahisha sana mwanangu kumkubali Machemko.
Kweli mama?
Nimefurahi sana mwanangu.
Mwanangu Machemko, nimekuita hapa tuongelee swala lako lile la kuhusu mchumba. Mchumba ameshapatikana na tayari barua ishapelekwa na majibu yashakuja.
Sawa shangazi. Lakini mwanamke huyo ni nani?
Kuhusu mchumba usijali, hilo niachie mimi kwa sababu muda ukifika wewe utamjua mchumba. Wewe sasa hivi jiandae kwa ajili ya harusi.
Sawa shangazi.
Ni miaka 3 sasa toka tumeamua kuishi mimi na wewe kama mke na mume. Isitoshe wewe sasa hivi ni mjamzito. Umebakisha miezi 2 tu unatoka kujifungua. Alafu mpaka sasa simjui ndugu yako hata mmoja, baba, mama, shangazi, hakuna hata mmoja ambaye namtambua.
Unaonaje ukanipeleka kwa ndugu zako ili na mimi nikapata kuwatambua?
Sawa, upo sahihi. Lakini mila na desturi zetu yani haziruhusu hicho kitu. Si unajua mimi na wewe tumekutana vipi?
Ndio, natambua.
Mimi ningeomba tu mimi kwanza niende nyumbani. Nikishafika kule nitakupigia simu uje.
Mimi katika hilo bado sijaliafiki. Kwa hali yako hii uliokuwa nayo, si vema ukaenda mwenyewe. Lazima uende na mimi.
Hapana. Mimi niende kwanza. Ninaposema mimi niende kwanza namaanisha mila na desturi za kwetu haziruhusu hicho kitu. Yaani mimi na wewe twende pamoja, hiko kitu hakiwezekani. Kwa hiyo niende mimi kwanza. Nikifika kule nitaongea na wazazi, alafu utakuja wewe. Kuna shida hapo? Wewe unaonaje?
Sawa. Nifanyeje sasa? Inabidi nikubaliane tu na hali halisi. Ila kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Mwinyi. Ana baskeli. Inabidi niende nikaongee naye. Ikiwezekana kesho asubuhi aje akuchukue akupeleke.
Sawa, hamna shida.
Nitafurahi sana na nitakuombea ufike salama.
Nashukuru mume wangu.
Kwani nakupenda sana.
Asante.
Sima, mama, nakupendaga sana.
Shangazi.
Karibu.
Asante, habari.
Safi, vipi hali?
Samani, nimemkuta Machemko.
Machemko hayupo, ametoka. Ameenda kijiji cha pili kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yake.
Maandalizi ya ndoa?
Machemko anaoa, kwani una taarifa?
Ina maana Machemko anataka aoe?
Kwani hata wewe rafiki yake wa karibu hajakupa taarifa?
Hapana, mimi hajanipa taarifa.
Mimi nilikuwa najua akakupa taarifa.
Sima, mama, nakupendaga sana, ingawa sio mtu, nakupendaga sana, madhaifu yetu nayavumiliaga.
Oya, kuwa makini sana na shemeji yako. Si unaona hali yake jinsi ilivyo?
Sawa bwana Kimweli, usio na presha. Atafika salama kama hivyo anavyohitaji ndugu yangu.
Naomba uwe makini katika mwendo wako.
Haina shida.
Ili muweze kuenda salama na muweze kufika salama. Nawatakia safari njema huko mnakokwenda.
Sawa mume wangu. Ubaki salama pia.
Sawa. Safari njema mama.
Sawa, weka miguu vizuri.
Wasalimie.
Ah.
Simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi, simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi. Sima, mama, nakupendaga sana, ingawa sio mtu, nakupendaga sana, madhaifu yetu nayavumiliaga.
Asante shemeji, mimi nimeshafika nyumbani kwetu.
Shemeji yangu, sina kupeleka kwenu.
Usijali, nimeshafika. Yaani kuanzia eneo hili mpaka kule kote, yaani hapa kote ni kwetu. Na ile nyumba pale katikati ni ya kwetu. Karibu sana kwetu.
Wakimwali! Wakimwali! Wakimwali wewe! Wakimwali! Acha masiara, toka bwana.
Wewe Mwinyi. Mwinyi. Oya Mwinyi. Hodi. Bwana Mwinyi. Habari yako bwana? Vipi kwema?
Bwana, mimi sihitaji maongezi na wewe. Sawa?
Mbona kama sikuelewelewi hivi? Kwani tuna ugomvi?
Ugomvi ndio umesababisha wewe.
Hebu naomba nisikilize kwanza bwana. Mimi kilichonileta hapa kikubwa, nataka kujua tu, ulimfikisha shemeji yako salama?
Ndugu yangu, narudia tena, mimi na wewe basi. Basi sikuhitaji kwenye uwanja wangu kwa sababu wewe sio mtu mzuri. Nilichokikuta mimi nikikuhadisia wewe hautoamini. Lakini mimi nisema iache tu niweke moyoni. Sihitaji story na wewe. Kwanza hivi sasa.
Mimi nahisi ulikuwa na lako wewe. Ila sawa, nashukuru.
Ondoka bwana. Nenda bwana huko.
Simanzi, oh majonzi, simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi.